The playlist.
Ina kudefine character yako wewe, like who you are.
Yeah. Yeah, like I'm very fierce when it comes to photo shoots, and that's why most of the people wanani cast kwenye those kind of categories. Kwa mfano Homecoming, that's more of a vampire. So umeangalia, you came to the premiere, right?
Yes.
Yeah, you see how I acted.
I know.
Yeah, so most of the people wanani cast kwenye that kind of characteristic, not the innocent Maggie. But instead they picture me as a vampire, the fierce Maggie.
Katika Na uliipatia sana ile. Ile ni Napoleon ndo alikugusa ule mchongo au ilikuwaje ile?
No, Ernest ni kwa kazi nyingine, lakini kwa ile pale Seko Shamte, yeah, ndio I was working with her.
Oh yeah. Alikugusa. I like that. Ile pia umeipatia sana ile.
Asante.
So unafanya modeling, unafanya kuact, una video queen, yeah?
Yeah.
Hizo ndo areas ambazo unazifanya sana. Pia media, umeacha siku hizi kutangaza, yeah?
Yeah, nilikuwa natangaza as well. Ila, kwenye maisha bado tu, we still have a long way to go.
Yeah.
So probably I'll go back to it.
Oh yeah.
It's for fun. You enjoy doing
Kitu gani ambacho una prefer zaidi kufanya? Hiyo kutangaza, kuact, kufanya modeling,
vyote. I love everything.
vyote. Oh yeah.
Yeah.
I like that. Sawa. Maggie V man, tupo na model ambaye tuonekana kwenye chupa la Davido, top model Maggie Vampire, yeah. Sasa katika industry ya modeling Tanzania, Maggie, wewe kwa sababu umekuwepo muda mrefu sana na so far umepata hiyo major deal, kuna models wengi sana ambao wapo katika hii industry. Vitu gani ambavyo wewe vinakukata kwenye modeling industry Tanzania na vitu gani ambavyo vinakufurahisha?
Okay. About that. Unajua, mamodels wengi wanachipukia. Kuna ambao wanatoka every day, tunapata models wapya, you know?
Yeah.
Sasa kila model anataka kuonekana, anataka kujulikana.
Kiki.
Kiki. Sasa ile inatuua sisi ambao tuko up there. Kwa mfano mimi, let's say naweza nikaitwa kwenye video. Nikasema, ah, hapa mimi siwezi kufanya kwa this much. I need more than this. Unajua, eh? Then atatokea atafuta mtu mwingine labda anafanana fanana na mimi maybe. Kwa sababu wale wanataka my face, let's say my look.
Your look.
Atamtafuta mtu ambaye anafanana na mimi. And atakubali kwa bei yoyote, mwingine hata for free anakubali kufanya. So it's killing us.
Oh, kuna models wanafanya for free.
Yes. People will kill to be in the video, you know?
Oh yeah.
Yeah.
Just kwa kuonekana.
Kuonekana tu, it's killing us.
Oh yeah.
Sisi ambao tuko serious na kazi, you know? So yeah, hiyo ni one of the challenge ambao tunaiface. Na wale hawezi ku raise kwa sababu hatuna zile standard ambazo tunapaswa tuwe nazo, you know? Yeah. Kwa mfano mimi nimejiwekea kiasi fulani ndo naweza nikafanya video. Lakini atatokea mtu mwingine atakubali hata kwa 50,000, hata 20, yani hivyo yani.
Sasa huwa hamna umoja wenu labda some like that kuweza kusort hizo vitu au kila mtu anajiamlia mwenyewe? Umeniambia kuna swala la agency, ya?
Yeah.
Katika agency si maana yake kunakuwa kuna list ya models wengi na kila mtu anakuwa na rate yake na wote mnakuwa kama vile mpo under one umbrella. Hiyo inakuwa ni rahisi. Yeah.
Kwa hapa Bongo Bongo kuna agency zipo, lakini sisi wenyewe models hatuko serious.
Yeah.
Models hawapo serious. Makampuni ambao wanataka kufanya kazi na sisi hawapo serious,
Serious in terms of?
in terms of kujinani mwenyewe, kujiwekea standards fulani mwenyewe, unajua, eh? Okay, kuna kitu kingine pia, time. It's really hard ku run agency hapa Bongo. It's really hard kwa sababu watu hawachukulii serious. Wewe mwenyewe you don't take yourself seriously. Who will take you serious?
Yeah.
Kwa hiyo ni chain ambayo inaenda kwa model na kwa wale watu ambao wanafanya kazi na models.
Oh yeah?
Umeelewa, eh?
Yeah.
Sasa wewe mwenyewe unaitwa, let's say sehemu unatakiwa kwenye meeting saa 10 kamili, wewe unatokea saa 10:30, saa 11.
You're not serious.
Time management, you're not serious. You see?
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo vina mtu mwingine anaona, ah, huyu model huyu hayuko serious. Lakini if you are there on time, mtu anaona, ah, how serious you are. Hata ukimtajia bei anasema, ah, yeah, I think, yeah, I'll go with you kwa sababu we can work together kwa sababu time.
Mnaweza ina mata.
Yeah.
Sawa, kuna models wengi sana sasa hivi tunaona picha fulani hivi, unanipata bana, picha fulani hivi, vyupi sana, nusu uchi fulani nini.
Yeah.
Ndo ambavyo mnashauriwa mfanye hivyo, ndo kiki, ndo mpango kufanya hivyo, ndo unaonekana model au ni nini?
Hapana. Modeling unajua is how free you are with your body. Unajua eh? Sasa watu wengine wakiona labda Maggie ampige picha za hivi, labda na mimi nifanye hivyo, labda mimi nitatoka, lakini kila mtu ana standards zake. Unajua eh? Kila mtu ana standards zake. Sasa unakuta wamekuwa wengi wapiga tu, lakini ukiulizwa amelipwa shilingi ngapi, hajui hata aseme nini. Like, da, it's just for kiki.
Oh yeah.
Yeah, watu wanadhani kukaa uchi ndo modeling. It's not.
It's not.
Unaweza ukavaa tu gauni lako la harusi, umeadvertise. I do weddings a lot. Yeah.
Oh yeah.
Yeah. So,
Naonaga zile nguo fulani hivi za kinyama ndefu.
yeah.
Unakuwaga unawaka zile za moto zile.
Zile ndo zenyewe sasa.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa. I like that. Sawa. Let's go back pale kwa Davido tena. Ni kitu gani ambacho kwako kilikuwa challenge sana wakati mko on set? Kama kilikuwepo ni nini?
Okay, first of all, sikumwambia manager kwa sababu asingeniruhusu kutoka.
Oh yeah.
Yeah.
I like that.
Nilikuwa naumwa kifua. So I was having hard time, kukaa on set, lakini I did my best. Nilikuwa naumwa kifua sana.
Alafu na ukaona hii ndo
Flu and nikasema, this is an opportunity, so I have to be okay. It's hata hivi, hata nisingekuwa naumwa, let's say umepata, let's say umepata nanili dharura and you are on set, you have to put up with any condition. It's what modeling is. You have to put up with, umeenda labda kiatu kimeharibika, you have to know how to handle yourself.
Uweze kui
You have to handle the situation.
Oh yeah. Oh yeah, I like that. Sawa. Sasa kutoka kwako ni vitu gani ambavyo model anatakiwa azingatie ili awe model mkali, like sio mkali as in muonekano, to be a good model, kuwa na zile qualities za model. What are the qualities za a good model?
A good model kwanza inabidi uwe unajitambua mwenyewe. Ukishajitambua everything flows. Yaani hata unaweza ukapata mtu ambaye anakumanage just the way unajikeep yourself on how serious you are.
Yeah.
Not only looks, kwa sababu kuna models ambao sio kwamba they are beautiful, but ile how you package yourself, it's what matters.
Packaging.
Yeah.
Oh yeah. That's it.
That's it. You have to be smart and you know.
Oh yeah, I like that. Sawa. Sasa katika kitu kingine ambacho nafahamu kutoka kwako, ukiachana mambo ya modeling and stuff like that, kuna plan ya kuja kuingiza sokoni nywele zako. How far hiyo kitu iko na kitu gani ambacho uliona ukasema Maggie aje na brand ya nywele zake?
Yes. Kuna vitu vingi sana huwa vina, unajua warembo wanapenda ku, kama una, this is one of the samples.
Oh yeah, hizo ni nywele zako mwenyewe?
Yes.
Hizo zinaitwaje hizo?
Hizi zinaitwa Tiffany.
Tiffany.
Yeah.
Kwa nini umeziita? Kwa hiyo kuna Tiffany then kuna nini na nini na nini?
Kuna ziko nyingi sana, siwezi kuzisema zote hapa, lakini I will only say hii ambayo iko hapa sasa hivi right now ni Tiffany.
Tutakesha. Tiffany.
It's a full lace wig. Kama mnavyoona, it's totally natural for a celebrity, let's say, au model, you don't have to wear all the fake, fake, fake ones.
Yeah?
Lakini vile vile nitakuwa na kwa stage tofauti tofauti, nitakuwa na my customers should be all stages, they should be able to afford my hair.
Yeah. Rika lote unaenda kwa watu wote, ubagui.
Rika lote, kwa watu wote, yes, bagui.
So ziko sokoni sasa hivi? Oh yeah.
Almost, we almost there. Yeah.
Sawa, na price range itakuwaje? Umeniambia inaenda unagusa rika lote.
Yeah, sasa inategemea na urefu. Siwezi kusema hapa sasa hivi right now kwa sababu inategemea na urefu. Kuna inaanzia 10 inch, okay, 8, 10, 18 hadi 30 inches, you know?
Oh yeah.
So siwezi kusema hapa, tutomaliza leo.
Oh yeah, sawa, like that. Lakini zinapatikana na mtu akitaka kuzipata?
Zipo. Follow me on my Instagram. Hey.
That's it, yeah.
Everything will be updated on my Instagram, which is Maggie_vampire. So yeah, you should follow me for more info and updates.
Vampire the brand name. Sawa, sasa Maggie, swali fulani hivi la kichokozi.
Yeah.
Katika kitovu chako. Sawa.
Yeah.
Kwa nini unapenda kukiposti sana? Na kuna kama some sort of kipini hivi, why?
Ah, nimetoboa. Kitovu changu kizuri.
Yeah, what is that? Kizuri. Oh, yeah.
So napenda ukipost.
Na kutoboa?
It's one of actually kutoboa, nimependa kutoboa kwa sababu I wanted, if you love your body, you have to decorate it. I decorated my kitovu.
Yeah.
Sawa, lakini kitovu chako pia kilikulipa way way back wakati Alikiba ametoa Chekeche Cheketua, ilitumika hiyo picha ya kitovu chako tu kwa Raki iView, wakatumia kuweka kama cover.
Yeah. Yeah.
It paid you well, yeah?
Yeah, it did. It did, yeah.
Yeah. Na hiyo picha pia ilileta shida hiyo.
Sana. Watu walikuwa wanalilia kwamba ni vyao. So, yeah.
Ilikukata sana hiyo kitu.
Yeah, it killed me, but it's okay. At the end of the day, I got paid and maisha yanasogea.
Lakini by then uliwekwa mpunga pale. Pini ilikuwa bado haipo.
Yeah. No, nilikuwa bado sijatoboa. Hii nimetoboa kama 3 months ago.
Oh yeah. Oh yeah. Yes. Haikubother your opinion or something?
No, imeshapona.
You.
2 weeks tu imeshapona.
Oh yeah. Sawa. Niliona pia kama una post vitu vya kutoboa toboa sana.
Hainisumbui kabisa.
Sehemu gani tena nyingine umetoboa?
Yeah. No, only hapa.
Oh yeah, kwenye ulimi.
Hapa tu. No, sijatoboa ulimi. Hizo vitu naomba niwachie wengine.
Niliona umepost pia kama pua imetobolewa something kwenye your Instagram.
No.
Ulikuwa una wish kuja kutoboa?
Nilikuwa nimeweka tu kidude hapa like, hey, how about nikitoboa hivi inakuwaje?
Yeah. Sawa, wakati uko on set na Davido, alikuchukuliaje? Aliwaka? Aliloa? Alilegea?
Oh, obviously, lazima. If you're too hot, lazima umpe joto.
Mtu pressure. Alikuwa kama anajisogeza sogeza hivi. Maanake ukiangalia hata ile video ile alikuwa anasogea sogea sana.
Ah. Yeah.
Oh yeah.
Hiyo kawaida.
Kawaida eh? Sawa, katika kufanya kazi na directors na photographers na nini, kuna directors wowote wale kutokea something like that?
Director wa photoshoot.
Directors wa videos ambao ulikuwa ukifanya, kwa sababu si unafanyaga hata zile za videos huwa naona, na kuna hao photographers na nini.
Yeah.
Yeah.
Kwa photographers and photographers obviously you can't escape it. Lazima utongoze, kutongoza ni lazima. Lakini kwa what?
Kama Kifesi alikutongoza.
No. Hapana. Hapana.
Oh yeah?
No.
Hamkuwahi kudate na Kifesi eh?
Hapana, hapana.
So photographers wanasema ni lazima wakutokee.
Photographers sio wote, sio wote.
Unawapa shida sana wakati mpo set, vile ambavyo mnakuwa mnavaa vile na nini.
Kutongoza ni kawaida, Lil Ommy.
Wanapata tabu sana. Wanapata tabu sana hawa jamaa.
Ah, afu unajua nashukuru Mungu, my brother is always there. My manager brother is always there whenever I do the shoot, so it's always professional.
Sawa, manager brother yupo, lakini Wanyamwezi unakuta wanaloa. Manager brother anaambiwa msubiri kwanza, uta manage baadaye invoice huko.
Ndio kazi.
Oh yes, I like that. Sawa.
Yeah.
Sasa let's go back tena katika investment yako ya nywele, sawa eh? Umeniambia zitakuwa zinapatikana, watu watakugusa na nini na nini na nini.
Yeah.
Una plani gani ya kuja kuziendeleza zaidi, kwa sababu kutakuwa kuna nywele ambazo zipo kwa ajili ya maharusi tu. Umeniambia unavaa zile nguo za harusi. Kutakuwa kuna nywele ambazo zipo kwa ajili ya videos tu. Kutakuwa kuna nywele, yani kuna hizo categories, kwa sababu wewe una play part maeneo yote, meaning unaielewa industry. Umezingatia hivyo vitu au umezileta kwa sababu ya biashara tu?
No, nimezingatia sehemu zote. Kwa sababu vile vile nitatafuta other models ambao will be working with me.
Yeah.
Yeah, so nitafanya pia photoshoot, kuna zile crazy crazy looks for the celebrities.
Yeah.
And also kwa ajili ya mabanio as well for the brides and also hair accessories.
Mabanio.
Hatuna hapa Bongo kabisa hair accessories.
Kwa hiyo wewe ndio tunataka uzilete hizo, uziintroduce.
Yes.
Accessories kama, kwani vitana sio accessories, accessories vita.
You see, kuna this stuff here kama hivi, lakini kuna vingine ambavyo yeah, viko vingi sana na vingi hauwezi kupata hapa.
All those stuff, yes. Vikorombwezo. Oh yeah.
I have to do something about it.
I like that. Sawa, hili ni swali la kichokozi Maggie. Bongo, unavutiwa na msanii gani wa kiume? Like unamuelewa?
What? Kwa hapa Bongo da.
Yes. Ndio maana nimesema swali la kichokozi.
Ah, shughuli. Na, I'm not.
Nani? Africa.
WIZKID?
WIZKID. Mbele
Mbele mbele. Can I go to actors?
atakuwa kijana. Wewe tu.
Theo James.
Sasa swali tena lingine la kichokozi, sawa eh?
Yeah.
Msanii gani ambaye unapenda sana nyimbo zake?
Kwa hapa Bongo.
Yes.
Diamond.
Msanii gani ambaye haupendi sana nyimbo zake?
Jesus. I'm not.
None.
No.
Okay, so right about now, Maggie, ni maswali ya yes, no, ndio hapana, then to sign out if there's anything you want to share, yeah?
Okay.
Una boyfriend?
Is it a yes or no?
Yes.
Ni kweli unapenda hela sana kwa mwanaume?
Hapana.
Ni kweli huwezi kudate na mwanaume kama hatoi hela?
No. Hapana.
Ni kweli una date na kifesi?
Hapana.
Ni kweli uliwahi kudate na kifesi?
Hapana.
Ulishawahi kudate na kifesi?
Hapana.
Kifesi alishawahi kudate na wewe?
Hapana.
Kifesi alishawahi kukutokea?
Hapana.
Una mtoto?
Hapana.
Una watoto?
Hapana.
Oh yeah.
Na.
Sawa. Anything you wanna share?
I can only share my Instagram handle.
Yeah.
Maggie, MAGGIE_VAMPIRE.
That's it.
That's my Snap handle and my Instagram handle.
Inaenda kote.
Yeah, inaenda kote for my updates about the hairs and stuff and my work. If you love me, follow me.
Oh yeah. Facebook?
No Facebook for now, but I have to work on that. Nilikuwaga na Facebook zamani, which sasa hivi sina, and then I had a fan page on Instagram.
Oh. So sasa hivi?
Someone else was handling it, and then baadaye, 1 month from now, I'll have a fan page on Facebook.
Oh yeah, I like that. Sawa. So boys and girls, ladies and gentlemen, exclusively right here kwenye the playlist umesikia interview ya top model Maggie Vampire ambaye ataonekana kwenye video mpya ya Davido kutoka Nigeria, msanii ambaye ana followers wengi Africa, anafuatiwa na WIZKID, akifuatiwa na Diamond Platnumz at number 3. So boys and girls, ladies and gentlemen, give shout out kwa Maggie V, Maggie Vampire, top model. E bana Maggie, The playlist inakupa salute na inakupa mashavu ya kutosha kwa hilo tukio ambalo umelifanya. Wish you all the best, au sio?
Thank you so much for having me.
Yeah. Karibu sana.
Nimeenjoy sana.
Umeenjoy, eh? Karibu sana.
The playlist.